Haba na Haba, taifa linazungumza. Haba na Haba, taifa linazungumza. Sisi tunayaona mengi yanayozunguka jamii, changamoto, mafanikio. Jukumu letu kuleta viongozi pamoja na mwananchi kujadili hoja.
Karibu msikilizaji katika makala ya Haba na Haba ya idhaa ya Kiswahili ya BBC. Hii ni makala inayojadili masuala ya utawala bora nchini Tanzania kwa kuwaleta viongozi na wananchi pamoja kujadili hoja mbalimbali zikiwemo changamoto na mafanikio. Mimi ni Mary Richard na mwenzangu ni Faraja Samo.
Usiku wa manane nalala nje nikiwa na mtoto wa miezi 6. Pia mme wangu aliwahi kunipiga nikiwa mjamzito hadi kuzimia. Nilizinduka nikiwa hospitali.
Kwa mujibu wa Shirika la Afya Duniani, inakadiriwa kwa kila wanawake watatu, mmoja amefanyiwa ukatili wa kijinsia. Sasa hali ikoje nchini Tanzania?
Kuwa kesi za ukatili bado zipo na zinaendelea kwa kipindi hiki.
Wakati ulimwengu ukichukua tahadhari kubwa dhidi ya maambukizi ya virusi vya Corona, familia zimelazimika kuwa pamoja muda mrefu. Jambo ambalo pamoja na faida zake linatajwa kuongeza uwezekano wa matukio ya ukatili wa kijinsia. Kwa nini?
Ugonjwa huu sasa hivi umepunguza juhudi za jamii katika mikutano, kuelimishana na vile vile katika utoaji wa huduma.
Ni Bi Lucy Tesha kutoka shirika la Umoja wa Mataifa linaloshughulika na wanawake UN Women, utakayemsikia tena baadaye. Sasa serikali nchini Tanzania inafanya nini kukabiliana na ukatili wa kijinsia hasa katika kipindi hiki cha maambukizi ya virusi vya Corona?
Kwanza kabisa tunatoa elimu ya COVID-19. Kuna kitu kinaitwa kwa Kiingereza unasema One Stop Center Mobile.
Ni Dr. Christina Onyango, mkaguzi msaidizi wa jeshi la polisi na mratibu wa dawati la jinsia kutoka mkoa wa kipolisi Ilala, utakayemsikia tena kwa urefu hapo baadaye.
Unakabiliana vipi na ukatili wa kijinsia hasa katika kipindi hiki cha virusi vya Corona? Faraja, msikilizaji bila shaka naye anaweza kushiriki nasi katika makala hii.
Naam, kama unatumia ukurasa wa Facebook msikilizaji, tunapatikana kwa anwani ya BBC Haba na Haba. Kwa watumiaji wa Instagram na Twitter, anwani ni moja tu ambayo ni @BBC_HabaNaHaba, ila pia tunapatikana kwenye simu ya kiganjani, Mary.
Naam, na kwenye simu yetu ya kiganjani tutafurahi kupokea maoni yako kupitia 0684111222.
Na hapo baadaye tutasoma ujumbe wako msikilizaji. Mimi naitwa Faraja Samo na mwenzangu ni Mary Goretti Richard.
Haba na Haba, taifa linazungumza.
Faraja, kabla ya kwenda mbali, ukatili wa kijinsia ni nini haswa?
Kupata jibu sahihi zaidi, tunaye Lucy Tesha kutoka shirika la Umoja wa Mataifa linaloshughulika na wanawake UN Women.
Tunapozungumzia masuala ya ukatili wa kijinsia, tunazungumzia katika ukatili wa aina tatu. Kuna ukatili wa kimwili ambapo hichi ni kitendo anachofanyiwa mtu kinachohusisha kuumizwa mwili. Vile vile kuna ukatili wa kisaikolojia, ni ukatili ambao mtu anatendewa na unamsababisha maumivu kiakili, kijinsia na ambapo mtu mwingine hawezi kutambua kuwa mwenzake ametendewa ukatili hadi mazingira yatakapojitokeza kuwa ametendewa. Vile vile kuna ukatili wa uhusiano wa kingono, ni huu ambatano wa vitendo ambavyo vinahusisha masuala ya ngono.
Shirika la Afya Duniani WHO limetaja uwezekano wa kuongezeka kwa visa vya ukatili wa kijinsia maradufu katika kipindi hiki, huku wanawake na watoto wakitajwa kama wahanga katika ukatili huo.
Pamoja na kuwa ukatili wa kijinsia umekuwepo hata kabla ya uwepo wa virusi vya Corona, tumelitafuta jeshi la polisi nchini Tanzania kitengo cha dawati la jinsia kujua hali halisi. Huyu hapa ni mkaguzi msaidizi wa polisi Dr. Christina Onyango na pia ni mratibu wa dawati la jinsia na watoto mkoa wa kipolisi Ilala. Kwanza anaanza kwa kujibu kuna tofauti ya takwimu kupungua au kuongezeka.
Kulingana na Shirika la Afya Duniani WHO, waliweza kukadiria kipindi hiki cha COVID-19 matukio ya ukatili wa kijinsia yataongezeka zaidi. Lakini kwa upande wetu sisi matukio hayajaongezeka. Kwa kutokana na nini? Kama kesi ni zile zile za kawaida ambazo tunakuaga tunazipata za ubakaji, kulawiti, vipigo. Kwa mfano tulikuwa tumezoea kupokea kesi 2 mpaka 3 kwa siku ambayo unaweza kukuta ni ya labda ni ya vipigo. Bado hamna takwimu ambayo inaonyesha yani kwa sasa hivi basi vipigo vimefika kwa siku hata tunapokea kesi 5, 10, hamna. Tulitegemea haya matukio ya ukatili na unyanyasaji wa kijinsia yawe yameisha kabisa kutokana na haswa haya ya vipigo, Kubaka, kulawiti tulitegemea yao yameisha kabisa kutokana na mtu mmetulia wote nyumbani, huyo mtoto atafanyiwa kitendo hicho saa ngapi? Lakini matokeo yake haijawa hivyo, takwimu hazijapanda wala hazijashuka, ziko pale pale, zinacheza ni pale pale.
Tumesikia Mary, katika dawati la jinsia takwimu hazijaongezeka sana wala kupungua vile vile. Dr. Christina anasema ziko vile vile, japo ilitazamiwa takwimu hizo kupungua, lakini haijawa hivyo. Takwimu kutoongezeka wala kupungua inaweza kuwa na maana nyingi Mary. Mojawapo ni aidha visa vya ukatili vimebaki kama vilivyokuwa, au wamepunguza kuripoti matukio ya ukatili, au wanaripoti vizuri na visa vimebaki kama vilivyokuwa pia. Sawa. Sasa hii ndio sababu hasa ya mjadala huu leo hii katika Haba na Haba. Sasa Haba na Haba tumepata baadhi ya taarifa za ukatili wa kijinsia hasa katika kipindi hiki cha tahadhari kubwa dhidi ya maambukizi ya virusi vya Corona. Kutokana na matukio haya kuwa na hisia kubwa yanapotokea katika jamii, tunajaribu kukupa picha tu halisi kwa kutumia mbinu nyingine.
Hili hapa ni igizo fupi kama lilivyoandaliwa na timu ya Haba na Haba.
Shenzi wewe. Nimekwambiaje? Nimekwambiaje wewe? Anaolewa haolewi? Anaolewa haolewi? Anaolewa haolewi? Shenzi kabisa. Ah, kimya. Kimya nimekwambia. Kimya nimekwambia. Shenzi kabisa. Kimya nimekwambia. Wewe Chepetu. Chepetu. Wewe Chepetu. Ona anakuwa jeuri kama alivyo mama yake. Jeuri kama wewe. Hebu muite wewe.
Chepetu! Chepetu! Wa Chepetu!
Fanya haraka huko. Shenzi kabisa.
Shikamoo baba. Shikamoo mama.
Maba, babako anakuita.
Nisikilize vizuri. Tena unisikilize ikuingia akilini. Amepatikana mchumba kukuoa. Na mahali imeshatolewa, leo imetolewa 500,000 nzima. Unisikilize kwa makini. Unatakiwa uolewe.
Lakini baba, mimi bado mwanafunzi.
Kelele. Chule, chule, chule kitu gani? Hivi unaiona hali ya corona ilivyo? Umeona hali ya nyumbani ilivyo? Imesababisha sifanyi kazi sasa hivi. Mnaishi kwa tabu, chakula cha shida. Inapatikana bahati nataka kuichezea. Mama Chepetu, mwambie mwanao, mwambie.
Ni kweli mwanangu, inabidi uolewe. Maana sasa hivi harusi yenyewe hata haina gharama sana. Ni kuita tu majirani wachache unaolewa. Kuanzia leo unatakiwa ukae ndani mpaka utakapofunga ndoa yako. Umenielewa mwanangu?
Pia unisikilize, unisikilize Mama Chepetu. Unisikilize. Hii hela tukiipata tutakuza mtaji, eh? Watoto watakula vizuri, wataishi vizuri hapa. Hii hali kidogo angalau, eh? Eh? Mke wangu na kidogo uitumie faida ya mwanao, takununulia kakitenge, kakijola kale, vidole juu juu, kila mama Shabani wenyewe akuone. Ulingane na wengine. Uone raha mke wangu.
Ni kweli mume wangu, nasikia raha.
Mweleze mwanao, eh? Bahati msiichezee. Msiichezee. Nadhani tumeelewana.
Ndiyo mume wangu.
Oh, msije baadaye mkanitia aibu mbele za watu. Sawa, umenielewa wewe?
Ndiyo.
Kuolewa lazima uolewe. Ah, kwenda huko.
Ni igizo fupi kama lilivyoweza kuandaliwa na timu ya Haba na Haba. Sasa tumemtafuta mkaguzi msaidizi wa polisi Dr. Christina Onyango na mratibu wa dawati la jinsia mkoa wa kipolisi Ilala kutaka kujua ni hatua gani zinapaswa kuchukuliwa kwa hali kama hii, mfano ya mtoto aliyesikika katika igizo, mama ama baba pia.
Kutokana na igizo tuliloweza kulisikia, mama amekubaliana na baba kwa sababu alikuwa hana elimu ya ukatili wa kijinsia na vile hakujua achukue hatua gani pindi alipopata tatizo kama hilo. Inapotokea tatizo la ukatili wa kijinsia, unapaswa mwananchi kwenda kutoa taarifa polisi katika kitengo cha dawati la jinsia na watoto bila kuchelewa. Utakapotoa taarifa, utahakikishiwa usalama wako na wa huyo mtoto. Usikubali kuozesha mtoto kwa kuwa huna sehemu ya kutolea taarifa. Kinyume chake, wewe umeshiriki ukatili wa kijinsia kwa kutokutoa taarifa. Hatua kali za kisheria zitawahusu wazazi wote wawili.
Haba na haba, taifa linazungumza.
Igizo hilo Mary linatupa fursa zaidi ya kujadili hoja yetu leo hii. Unakabiliana vipi na ukatili wa kijinsia hasa katika kipindi hiki cha tahadhari dhidi ya maambukizi ya virusi vya Corona? Kumbuka ukatili wa kijinsia ulikuwepo hata kabla ya uwepo wa virusi vya Corona.
Awali tulisema matukio ya ukatili wa kijinsia yamekuwepo kwa muda mrefu sasa, japo kuna sababu ya kuchukua hatua na tahadhari kubwa katika kipindi hiki cha maambukizi ya virusi vya Corona kuhakikisha viashiria vya ukatili vinaondoshwa.
Ni kweli kabisa. Na tukiachana na visa vya wanafunzi kulazimishwa kuolewa na vipigo ndani ya nyumba, zipo simulizi za kusisimua kuhusu ukatili katika familia. Hebu tumsikilize mama huyu ambaye pia hatutotaja utambulisho wake kwa sababu za uhariri.
Mimi niliolewa mwaka 2015. Tumebahatika kupata watoto wawili, wote wa kike. Lakini katika ndoa yangu nimeishi katika vitendo vya manyanyaso, kupigwa, kufukuzwa kila kukicha. Hata wakati mwingine usiku wa manane nalala nje nikiwa na mtoto wa miezi 6. Pia mme wangu aliwahi kunipiga nikiwa mjamzito hadi kuzimia. Nilizinduka nikiwa hospitali. Nimefanyiwa vitendo vya ukatili na unyanyasaji kwa kipindi cha miaka 5. Kila nikienda kwa wazazi nawaambia kuwa katika ndoa yangu naishi katika ndoa ya manyanyaso. Naambiwa kuwa nenda kavumilie, kwani maisha ya kuolewa ndivyo yalivyo. Kibaya zaidi, mwanaume ninayeishi naye hata kwa wazazi wangu hajawahi kufika kujitambulisha. Labda ndo maana ananifanyia ukatili. Amewahi kutamkia kuwa sioni wanaume wengine wa kunioa, kwa nini namng'ang'ania? Kila tukipanga tunafukuzwa na wenye nyumba kutokana na vitendo vya ukatili anavyonifanyia. Hadi wanadiriki kusema kuwa asije akaniuia katika nyumba zao, maana siwezi kuvumilia kuwa naendelea kufanyiwa vitendo vya ukatili. Napenda kushukuru uwepo wa wasaidizi wa kisheria, wamenisaidia na kunipa mwanga wa kuweza kupeleka tatizo langu. Naomba serikali ya Jamhuri ya Muungano wa Tanzania izidi kuwatambua ili waweze kutekeleza majukumu yao kikamilifu bila kuingiliwa.
Haba na haba, taifa linazungumza.
Haya ni simulizi ya mwanamama huyo ambaye amekumbana na ukatili wa kijinsia kwa muda mrefu.
Yapo mashirika mengi yasiyo ya kiserikali yanayoshughulika moja kwa moja na ukatili wa kijinsia. WiLDAF ni mmoja ya mashirika hayo.
Nimezungumza na afisa kutoka katika shirika lisilokuwa la kiserikali WiLDAF, na huyu hapa ni msaidizi wa masuala ya sheria katika taasisi hiyo, Bi Zakia Msangi. Na kwanza nimeanza kwa kumuuliza wanafanya nini kupata taarifa ya visa vya ukatili wa kijinsia.
Sisi taarifa za ukatili wa kijinsia tunazipata, tuna njia tofauti tofauti, lakini kwa njia ya kwanza ni njia ya simu, kwamba tuna namba za simu, mijadala pamoja na semina na kampeni mbalimbali ambazo tunazifanya, ikiwepo kampeni inaitwa Tuwafikie Bila Kuwakusanya. Tunapita kwenye mitaa yao tukitangaza, yani tukitoa elimu juu ya kuacha ukatili wa kijinsia.
Kwa uzoefu wako, nini kifanyike ili kukabiliana na ukatili wa kijinsia hapa nchini Tanzania?
Kikubwa mimi naona elimu. Elimu bado ni inahitajika sana sana sana.
Unaweza kuwa na mfano wowote wa kisa unachoweza kuita ni cha ukatili wa kijinsia kilichowahi kutokea ama kilichochangiwa na uwepo wa virusi vya Corona?
Tumepokea visa tofauti tofauti, tumepokea kwa mifano michache tu, yani tuna kisa tumekipokea pia cha binti ambaye alikuwa anataka kuolewa na wazazi walihakikisha ili tuweze kutokupata hilo tukio vizuri kwamba wakafanikiwa kumuozesha kabla hatujafika, lakini kama WiLDAF tulifanikiwa kumuokoa huyu binti. Yaani wamuozesha lisali moja, lisali linalofuata tulifanikiwa kumuokoa na tukawaweka ndani tukishirikiana na jeshi la polisi wale watuhumiwa, nikimaanisha mama mzazi, baba, na alikuwa amewaficha huyu mtoto aliyeolewa binti wa miaka 15, mwanafunzi wa form 1 kuingia form 2. Kwa hiyo visa vipo, ni vingi.
Haba na haba, taifa linazungumza.
Ni mahojiano ya mwenzangu Faraja Samu na Bi Zakia kutoka shirika lisilokuwa la kiserikali linaloshughulika na masuala ya kijinsia WiLDAF. Sasa Faraja, tumesikia kisa cha mmoja wa wanafunzi wa sekondari aliyelazimishwa kuolewa na wazazi wake kutokana na kulinda utu na maadili ya kihabari. Hatutaweza kumtaja jina. Tumezungumza na afisa ustawi msaidizi kufahamu pia kutoka kwake analifahamu vipi tukio hilo.
Kweli tulifika pale tukakuta ng'ombe wapo bandani, ng'ombe mmoja yuko bandani, lakini ng'ombe wengine hatukuweza kuwapata. Tukamhoji mama mwenye nyumba Kwamba hawa ng'ombe wamefikaje hapa? Akasema ng'ombe ni wa binti yangu, ametolewa posa. Ng'ombe wengine wako wapi? Akasema mimi sijui baba. Je, kwa nini binti umemuozesha wakati ni mwanafunzi? Akasema ndio mwanafunzi, lakini kwani mwanamke yeyote si mwisho wake tu ni kuolewa? Je, kwa nini umemuozesha wakati bado yuko anasoma? Akasema mwenyewe alikuwa hataki shule, lakini sisi hatukuridhika na maelezo yake, lakini tuliweza kuwachukua wote hao mama, lakini baadaye binti aliweza kupatikana, tukaondoka nao wote kuelekea kituo cha polisi.
Na kama afisa ustawi wa jamii msaidizi ngazi ya jamii, unafanya nini kuhakikisha unakuwa sehemu ya kutokomeza ukatili wa kijinsia?
Mimi kwa nafasi yangu kama msaidizi wa ustawi wa jamii ngazi ya jamii ninakoishi, jukumu langu kubwa kwanza kabisa kuwapatia watu elimu, kuwaambia wanachokifanya kwenye jamii sicho, watoto wana ndoto zao, wanatakiwa wawaache watimize ndoto zao, lakini pia kuwaambia jamii kwamba wasitegemee mtoto wa kike yeye kumtoa katika haki yake, utu wake, kwa ajili ya yeye baba au mama, kwa ajili ya kujinufaisha kwenye familia yake. Mara moja waache na waache watoto wao watimize ndoto zao.
Unakabiliana vipi na ukatili wa kijinsia katika eneo lako? Hilo ni swali kuu leo hii katika makala ya Haba na Haba. Tumekupa nafasi msikilizaji ya kushiriki na wewe pia, na haya hapa ni baadhi ya majibu yako.
Kwa majina naitwa Jose Official, niko pande za Misenyi. Mimi nakabiliana na ukatili wa kijinsia kwenye kipindi hiki cha homa ya Corona kwa kuzingatia usawa, yaani usawa kwa mfano kwenye utoaji wa elimu, siwezi kubagua kwamba huyu ni jinsia fulani inabidi nimpe elimu zaidi ya mtu wa jinsia fulani. Inabidi wote wapate elimu sawa ili bila kuzingatia jinsia wala rika wala rangi ya mtu.
Naitwa Mwajuma Hamis Waziri kutoka Donge, Zanzibar. Tunaweza kuwakinga watoto na ukatili katika kipindi hichi cha Corona kwa kuwazuia kutozurura ovyo mitaani pasi na utaratibu maalum au na uangalizi maalum.
Wanafunzi ni wengi sana wanazurura mtaani, wa shule ya msingi, wa shule za sekondari wanazurura. Kwa hiyo ili kuepuka wasifanyiwe ukatili wa kijinsia, inabidi sisi kama wazazi, sisi wazazi tuwaweke sawa watoto wetu chini, wakae nyumbani, wasizuruzure ovyo, ili kuepukana kufanyiwa vitendo visivyofaa, yani ukatili wa kijinsia yani.
Unaendelea kusikiliza makala ya Haba na Haba ya idhaa ya Kiswahili ya BBC, na hoja kuu leo hii tunauliza, unakabiliana vipi na matukio ya ukatili wa kijinsia hasa katika kipindi hiki cha tahadhari kubwa dhidi ya maambukizi ya virusi vya Corona?
Na sasa ni fursa ya kusikia ujumbe wako msikilizaji kupitia ukurasa wetu wa Facebook BBC Haba na Haba na Instagram pamoja na Twitter kwa BBC_Haba na Haba. Vivian Piuza yuko tayari kusoma ujumbe wako.
Asante. Ujumbe ni kutoka kwake Pius Dankala kutoka Dodoma, anasema ukatili wa kijinsia upo siku zote na sio kipindi hiki cha Corona tu, maana ukatili wa kijinsia ni roho za pepo. Kwa hiyo nazikemea kwa nguvu zote na kwa moyo wote. Acha ukatili wa kijinsia. Musta Ernest Msonge wa Salawe, Shinyanga, yeye anasema ukatili wa kijinsia bado upo kwenye jamii ambapo huwezi ukaufumbia macho kamwe. Hivyo kitu kikubwa ni kuripoti kwa viongozi ili kuweza kutokomeza ukatili katika jamii zetu. Irene mtoto wa Masanja Kuyanja wa Kagongwa, Kahama, Tanzania, cha msingi inapaswa wananchi tunavyoona wanaofanya ukatili wa kijinsia ni kuripoti kwenye uongozi, ndio njia bora ya kukabiliana na ukatili wa kijinsia.
Asante sana msikilizaji kwa kuendelea kuwa nasi na kushiriki kwa kutuma ujumbe mfupi. Tunathamini sana ujumbe wako na tutafurahi kuona ukiendelea kushiriki pamoja nasi.
Haba na haba, taifa linazungumza.
Katika kipindi hiki ambacho familia nyingi zinakaa pamoja muda mrefu, inatajwa kuwepo hatari ya kuongezeka kwa matukio ya ukatili wa kijinsia. Sasa jeshi la polisi dawati la jinsia lina wajibu kuhakikisha linashughulikia kutokomeza matukio kama haya. Je, linachukua hatua gani za ziada katika kipindi hiki?
Tunamrejesha Dr. Christina, mkaguzi msaidizi wa polisi na mratibu wa dawati la jinsia mkoa wa kipolisi wa Ilala.
Kwa sisi dawati la jinsia na watoto, kwanza kabisa tunatoa elimu ya COVID-19. Kuna kitu kinaitwa kwa Kiingereza unasema one stop center mobile. Yaani kwa Kiswahili ni chombo ambacho kinatembea. Kwa hiyo elimu ya mkono kwa mkono ya kutembea nyumba kwa nyumba. Na hii kuna kikosi kazi ambacho tumeunda. Ndani ya hicho kikosi kazi kuna daktari, polisi, afisa ustawi, mwanasheria, wote katika hicho kikosi kazi wamo. Lengo la kuunda hiki kikosi kazi ni kuhakikisha, kuimarisha na kuboresha ulinzi wa haki za wanawake, wasichana, watoto, haswa kipindi hiki cha COVID-19.
Ni mkaguzi msaidizi wa jeshi la polisi na mratibu na wa dawati la jinsia kutoka mkoa wa kipolisi Ilala. Shirika la Afya Duniani WHO linataja uwezekano wa kuongezeka ukatili wa kijinsia wakati huu wa maambukizi ya virusi vya korona, japo tunaelezwa na dawati la jinsia kwamba matukio yanayoripotiwa katika dawati hilo hayajaongezeka wala kupungua. Sasa tumemtafuta mwakilishi kutoka shirika la Umoja wa Mataifa linaloshughulika na masuala ya wanawake hapa nchini UN Women, Bi Lucy Tesha. Na kwanza tumeanza kwa kumuuliza makadirio ya kuwepo ongezeko la matukio ya ukatili wa kijinsia yanatokana na nini hasa?
Katika kipindi hiki cha ugonjwa huu wa Corona, tumeona kwamba pamoja na kwamba kulikuwa kuna juhudi za kutokomeza ukatili wa kijinsia katika masuala mbalimbali ya kimaendeleo, juhudi hizi zinaweza zikawa zikapungua au zikakwamishwa zaidi kwa sababu ugonjwa huu sasa hivi umepunguza juhudi za jamii katika mikutano, kuelimishana na vile vile katika utoaji wa huduma. Kipindi hiki cha Corona utakuta kwamba kumekuwa na taratibu mbalimbali na restriction mbalimbali ambazo zimewekwa, mfano watu kutotembea, kuwa na ile distance, social distance, na vile vile pia pamoja na swala la kusisitiza watu kukaa pamoja. Tunafanya kazi na mashirika yasiyo ya kiserikali ambayo yamekuwa yanawatumia wahamasishaji katika ngazi ya jamii ili kuwapa taarifa na pale pale kuwaelekeza pale ambapo wanahitaji msaada wowote baada ya kufanyiwa ukatili. Na mfano pia tumekuwa tunahusisha hata wazee wa mila, tunao wazee wa mila mbalimbali.
Kwa namna gani mbinu hii ya kutumia makundi mbalimbali katika kipindi hiki imeweza kupunguza matukio ya ukatili wa kijinsia?
Hawa wazee wa mila na wao wamekuwa wanatoa msaada na wamekuwa sasa hivi wao ndio wamekuwa machampion wenyewe, na wamekuwa wakikemea na kuweza kuhakikisha kwamba zile mila ambazo zina kinzana na haki za binadamu zinaondolewa katika maeneo yao.
Hususan katika kipindi hiki cha COVID-19, nini kinapaswa kufanyika ili familia ziweze kuepuka ukatili wa kijinsia?
Jumla kinachotakiwa kufanyika sasa hivi hasa katika kipindi hichi cha Corona ni kuendelea kutoa elimu. Hilo ni swala la msingi, kuhakikisha kwamba ukatili hautokei kabisa. Kama tuliweza kufanya kipindi kile ambacho tuko katika maendeleo, ushirikishwaji wa maendeleo ya jamii kwa ujumla, hata sasa hivi tunapokutana na ugonjwa huu ni vizuri zaidi tukasisitiza kwamba ukatili usitokee kwa kufuata hata miongozo ambayo imewekwa.
Haba na haba, taifa linazungumza.
Tumetazama ukatili wa kijinsia katika nyanja mbalimbali. Shirika la Afya Duniani linaloshughulika na wanawake UN Women limekuwa mstari wa mbele kuhakikisha linapambana na ukatili wa kijinsia katika mataifa mbalimbali na Tanzania ikiwemo.
Kufanikisha hilo, kama tulivyomsikia Lucy Tesha kutoka UN Women, wameunda vikundi mbalimbali kukabiliana na ukatili wa kijinsia. Sasa wazee wa kimila ni moja ya watu wanaotumika na shirika hilo kusaidia kukabiliana na ukatili huo.
Haba na Haba imemtafuta mmoja wa wazee wa kimila kutaka kujua wao wana nafasi gani katika kukabiliana na ukatili wa kijinsia.
Kwa majina naitwa Girivuide Gigasa Shilumbu, katibu wa mtandao wa wazee wa mila taifa na mwenyekiti wa mtandao wa mila mkoa wa Mara. Mimi kama mzee wa mila ninahakikisha kuwa matukio haya yanakwisha kwa sababu zifuatazo. Moja, kuendelea kuelimisha jamii kwa kutumia wazee wa mila na hasa wale viongozi walio wa mila waliopata mafunzo.
Unafikiri nini kifanyike kwa uzoefu wako kuhakikisha ukatili unakoma?
Mimi tu niseme tu kwamba bila kusita au kuogopa ni kuendelea kutoa elimu kwenye jamii, kuendelea kuelimisha jamii kila kona ya Tanzania ili watu waweze kuacha ukatili.
Ni aina gani ya ukatili unaofanyika sana katika jamii yako?
Unaweza ukakuta katika eneo langu bado wapo watu wanaokeketa kwa njia ya siri, bado wapo watu wanaofanya ukatili kwa njia ya mfumo dume. Mtu anaona yeye ndio mwamuzi wa mwisho na yeye ndio mwenye kufuata maamuzi yake. Kwa hiyo hata katika utoaji wa maamuzi hashirikishi, hakuna ushirikishwaji. Watoto wa kike wanaozwa chini ya umri wa miaka 18, ndoa za utotoni.
Haba na haba, taifa linazungumza.
Nje ya dawati la jinsia Faraja, matukio ya kikatili hasa yanayowahusu watoto yamekuwa yakiripotiwa kupitia namba 116 ambayo ni namba ya serikali inayoendeshwa na taasisi isiyokuwa ya kiserikali ya Sisema.
Naam, lakini huko pia hali ya kuripoti matukio hayo kunaelezwa kupungua. Kwa nini hasa matukio yamepungua kuripotiwa?
Tumewatafuta Sisema kujua wao wanatazamaje hali ya kuripoti matukio kwa kipindi hiki na kwa nini.
Kwa majina naitwa Beatrice Kesi, ni mshauri katika namba huduma kwa mtoto namba 116. Kwa kipindi hiki uripotiji wa kesi kwetu umekuwa ni mgumu kutokana na kesi nyingi zilikuwa zinapigwa na watoto wenyewe, hasa wakiwa shuleni, walikuwa wanatumia simu za walimu, lakini pia kesi zilikuwa zinapigwa na majirani pamoja na wasamaria wema. Lakini kwa sasa inakuwa ni ngumu kutokana na hali iliyopo, watoto wengi wako nyumbani, wanashindwa hata kutoka kwenda kuomba simu kwa majirani, lakini pia hata wasamaria wema inakuwa ni ngumu kuona matukio yote yanayokumba watoto kwa sababu watoto wapo nyumbani. Lakini tunaamini kuwa kesi za ukatili bado zipo na zinaendelea kwa kipindi hiki. Wazazi na walezi wanaweza wakaripoti kwenye mamlaka husika, ikiwemo dawati la jinsia kwa mtoto, lakini pia ikiwemo kwa maafisa ustawi wa jamii, ikiwemo watendaji wa kata, lakini wenye viti wa mtaa pamoja na namba yetu ya huduma kwa mtoto. Tunapokea hizo kesi lakini pia na kuwasaidia kwa pamoja.
Haba na haba, taifa linazungumza.
Kukabiliana na matukio ya ukatili wa kijinsia, juhudi zinahitajika kutoka kwa wananchi, wadau mbalimbali, lakini pia serikali. Sasa serikali kupitia Wizara ya Afya, Maendeleo ya Jamii, Jinsia, Wazee na Watoto imekuwa ikitoa miongozo mbalimbali.
Kati ya maelezo hayo ni haya ya Waziri wa Afya, Maendeleo ya Jamii, Jinsia, Wazee na Watoto, Ummy Mwalimu kwa maafisa maendeleo ya jamii kusimamia uanzishaji na uendeshaji wa kamati za ulinzi wa wanawake na watoto katika mikoa na halmashauri ambazo hazijaanzishwa ili kuzuia vitendo vya ukatili wa kijinsia hadi ngazi ya kata na vijiji. Hebu tukasikie.
Maendeleo ya jamii wa mikoa na halmashauri zote nchini kuhakikisha wanasimamia uanzishwaji na uendeshwaji wa kamati za ulinzi na usalama za wanawake na watoto katika ngazi za mikoa, wilaya, kata na vijiji kama inavyoelekezwa katika mwongozo wa uratibu wa mpango wa taifa wa kutokomeza ukatili dhidi ya wanawake na watoto. Nimesema kuna kamati takribani 11,520 tu, hatujafanya vizuri. Afisa maendeleo ya jamii wa halmashauri kushirikiana na wadau kwamba kwa mazingira ya halmashauri yetu, kwa mazingira ya mkoa wetu, kipaumbele katika programu hizi kitakuwa ni 1, 2, 3. Bado hatujafanya vizuri katika eneo hili. Tuanzishe madawati ya jinsia katika vyuo vyetu vya elimu ya juu vyote ili tuweze kupata fursa, kutoa fursa kwa wanafunzi, peana hamasa, taarifa na moyo kuhusu masuala ya ukatili wa kijinsia.
Haba na haba, taifa linazungumza.
Ni sauti ya Waziri wa Afya, Maendeleo ya Jamii, Jinsia, Wazee na Watoto, Ummy Mwalimu alipokuwa akizungumza hivi karibuni katika moja ya matukio yaliyokuwa akijadili masuala ya ukatili wa kijinsia. Kwa kauli hiyo, tumefika tamati ya makala ya Haba na Haba juma hili. Kumbuka kututumia ujumbe mfupi wa maandishi kutuambia umejifunza nini katika makala hii ya juma hili, makala ya Haba na Haba, au imekusaidiaje wewe, rafiki yako, jirani ama jamii kwa ujumla. Tutafurahi kusikia kutoka kwako msikilizaji, ukitutumia ujumbe wako kwenda namba 0684111222 na ujumbe wako tutafurahi kufahamu.
Na kwa niaba ya timu nzima ya Haba na Haba, msimamizi wa makala hii Michael Baruti, wafadhili ni idara ya kimataifa ya maendeleo ya nchini Uingereza. Mimi ni Margaret Richard.
Mimi ni Faraja Samo. Kwa heri kwa sasa hadi wakati mwingine. Bye.